Samahani sana. Maarifa yote niliyonayo, hayo kila mtu ana uwezo wa kuyapata, lakini moyo wangu mimi, huu ni wa kwangu mimi mwenyewe. Kila mtu ni baba yake mwenyewe na kila mtu ni mlisi wake mwenyewe. Anajenga maisha yake mwenyewe na kulisi samani zake mwenyewe. Ninapofanya jambo langu na wewe ufanye la kwako. Mimi siko hapa duniani kuishi utakavyo wewe, wala wewe haupo hapa duniani kuishi eti mimi nitakavyo. Wewe ni wewe na mimi ni mimi, ila usisahau naitwa Gwakisa. Samahani.
Karibu.
Asante, nakupenda.
Nakupenda. Naomba ujisikie uko nyumbani.
Asante baby.
Si unajua huko ndani naishi na ndugu yangu eh.
Yeah.
Sibini ni mtu afu nikamtafutia roji nini, tupumzike ndani.
Ay, poa.
Gwaki. Gwaki. Boni hiyo.
Mwanangu Boni yaya.
Eh.
Umerejea?
Naam, naam.
Nakukumbuka sana. Nakukumbuka sana mwanangu.
Ah.
Shemeji, mambo?
Umekuja na mgeni?
Eh.
Mambo ni shega.
Karibisha mgeni.
Ah.
Shemeji, karibu sana.
Eh, Aya, asante.
Haya, karibu sana.
Njoo basi.
Ah, ah.
Njoo.
Eh.
Njoo basi hapo. Sasa sikia.
Eh.
Oa shemeji yako ndio amekuja.
Eh.
Unaelewa? Kwa kama kawaida, kama vipi sikilizia kwa hapa fresh na chuja kama vipi fresh, umeelewa?
Eh. Unasemaje wewe?
Tulia kwanza.
Eh?
Tulia hapa nakwambia.
Ah. Nimechoka mwanangu.
Sikili.
Nimechoka hizo dharau mimi. Ah, kila siku unanionea. Kila siku unanilaza nje mimi wakati godoro nimenunua mimi. Eh? Unaona ni fair?
Mwanangu unatangazia sivyo?
Ah, ah.
Unatangazia na kuuliza. Mwanangu unatangazia basi taratibu basi.
Samahani sana. Eh.
Taratibu.
Eh. Haya.
Taratibu basi. Mtoto atasikia.
Samahani sana.
Tulia basi.
Eh.
Kwa kama vipi usipolala hapa, angalia lala hata pale hivi.
Mm.
Lala hata stoni pale. Au sio? Wewe ni ndugu yako.
Mm. Haya.
Sasa.
Nimekuelewa mwanangu.
Ndio lazima nielewe, wewe ndugu yangu.
Eh. Haya.
Haujalizika.
Ah, nimeridhika mwanangu.
Au kama vipi kutoa godoro lako.
Ah, ah.
Sema kutoa godoro lako.
Ah, ah, mwanangu sio natoa godoro langu. Naenda nalo usiku wapi mimi?
Sasa wewe ndugu yangu, oya, wewe umeweka godoro, mimi nimeweka chumba.
Eh? Haya.
Kwa tumechanga.
Eh, tumechanga.
Fresh, ndio. Ndio sasa.
Eh.
Kavipo sikilizia kwa hapo, kusikilizia kwa kule, umeelewa?
Ah.
Wewe ndugu yangu bwana.
Haya. Ila kule ni chooni mwanangu.
Kuna kistoo kile pale, si uende?
Eh.
Kuna kistoo kile pale, nenda.
Haya.
Taratibu basi.
Mhm.
Saluti kubwa.
Mm.
Na
Ah. Mwanangu doka huyu mwana. Ah. Kwa kweli ananiumiza. Wakati mwingine mpaka ananifanya mimi najuta kuja mjini. Ah. Yaani mama yangu haliko nyumbani. Yanajua mwanae na kulala. Nimekutana na mjomba wangu mwanae na tabu. Kumbe nanyanyasika. Ah. Eh?
Oya mwanangu Gwaki.
Eh.
Gwaki, mbona niambia taarabu mwanangu? Wako niambia taarabu wewe.
Ah, ah.
Wewe kama nimepumzika.
Najua.
Tunavunjiana adabu sio?
Samahani.
Tunavunjiana adabu na kuuliza.
Samahani.
Ishi katika mipaka basi. Tumeelewana?
Samahani.
Saluti kubwa.
Samahani.
Saluti kubwa.
Eh. Samahani sana mwanangu.
Au mwanangu nikufukuze na hapo ulipokaa.
Ah, we ni mwanangu boni hia hia.
Ndio, sasa mbona za kunibimbia tapunguza basi hizo habari mwanangu.
Haya.
Tunazalilishana bwana.
Samahani sana.
Saluti kubwa.
Eh.
Hivyo.
Ah. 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 Mwana. Ah. Eh.
Oh, nini?
Mwanangu.
Nini?
Ah. Hapa nje kuna baridi sana.
Kwa hiyo unataka nini?
Kuna mbu. Eh.
Tulia sasa.
Haya. Ah.
Yako huyu. Sasa mbona kalala nje?
Mimi nashangaa kwa nini amelala nje. Mimi nimpatie la lodge mbona?
Ah, bwana sio vizuri bwana.
Wewe kwambia kitu baby.
Yaani huyu hata ukimpa hela ya kula, yupo lazima ale mlo huu mmoja, fela nyingine atunze baili huyo. Yaani huyo anajikutaga lipomba, labda lipomba, anajikuta yeye huyo jamaa mbai mchumi.
Asa unashindwa kumwambia?
Sasa nyingine kuna maisha yake, sasa nashangaa mahali hapa, sasa kuna kunizalilisha huku na kunaibisha.
Basi please naomba muamshe aingie ndani akalale.
Achana na yote wenzetu kama vipi.
Mimi siwezi kuondoka, afu yeye nikamwacha hapa.
Lakini pia nilimpa ujue hela akatafute chombo, najua aweze kuchuja.
Sasa sikia, naomba muamshe aingie ndani akalale.
Bibi sana, hebu tuondoke zetu.
Stop. Siendi kokote. Naomba muamshe akalale ndani. Please. No.
So
Muamshe basi.
vipi umeumia?
Sijaumia shemeji. Tulikuona umekaa hapo nje unang'atwa, tukaona kama unang'atwa na mbu umelala hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba uingie ndani uende ukapumzike.
Samahani sana.
Oh,
Samahani. Unafikiri nimelala hapa? Hapa nimekuja alfajiri.
Shemeji, ya kweli hayo.
Kaona nisiwasumbue, nipumzike hapo kwanza, nipunge upepo.
Umelala wapi? Umelala wapi?
Nimelala huko kwenye nyumba za kulala wageni.
Umechuja kwa hiyo.
Kama kawaida.
Sauti kubwa.
Saluti sana mwanangu.
Sasa unasikia shemeji yangu? Mimi nilikuwa nakuomba uingie ndani uende ukapumzike, maana mbu anakung'ata sana.
Unafikiri mimi na usingizi? Nimelala sana kwa raha.
Basi ndio uende sasa. Kama utalala macho utakuwa ndani.
Samahani sana. Samahani shemeji.
Usijali shemeji.
Samahani. Haya. Samahani Haya.
Haya shemeji yangu. Haya.
Umechuja fresh. Saluti kubwa hiyo.
Haya.
Shemeji.
Oya.
Haya mwanangu. Haya shemeji.
Bodi mia hiya.
Haya shemeji, bye. Baby wewe unanikera.
Hapana mpenzi, si unamsikia mimi kwamba amelala nyumba za wageni.
Niambia mela nyumba za wageni wapi?
Ndio kalala nyumba za wageni, mimi siwezi kulala.
Wanaume tumeua. Gwakisa. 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 Yo usikii?
Namba.
Habari yako?
Salama. Shikamoo baba.
Marhaba za leo.
Safi tu. Nilikuwa nafanya mazoezi hapo.
Siongelei mpango, anauliza vipi mpango wangu?
Unazungumzia swala la kodi?
Ndio.
Mimi nishamaliza muda mrefu.
Hivyo unanielewa? Kwani umezana nani? Kwani umenipa mimi?
Sisi nimeshamaliza na mwanangu Doka. Yule mwanangu naishi naye boni hia hia. Alonipokea. Anaongezea na kwake, amesema anakupatia wewe.
Gwakisa, kama mmeokota, mmechanga, mfanyeni sijui. Nataka pesa yangu. Mbona unielewi? Unajitoa ufahamu, si ndio eh? Doka.
Samahani.
Tulia. Doka. Doka!
Mbona mzee vipi?
Njoo, usiniambie mzee vipi, njoo. Labda isoma leo. Kila siku mnaona mnanibeba mgongoni eh?
Shikamoo.
Marhaba. Shikamoo mwenyewe hata ina maana. Ah, tumalizane niondoke.
Labda nikuulize swali. Chumba hiki umenipangisha mimi au umempangisha huyu?
Afu huyu Doka huyu anajisaulisha, si ndio? Wewe ulikuja jana, ulikuja naye mwenyewe. Mlangoni hapa hapa kwangu ukaniambia, "Baba, nimekuja na huyu kijana ndugu yangu nitaishi naye humu ndani." Sasa leo kwa nini simshirikishe kwa nini anaishi hapa ndani? Eh? Niongee na wewe mlevi.
Unanikanyagia eh?
Sio kanyagia, nakwambia wewe si mlevi tu.
Mimi nimemwambia ukweli kwamba kuhusu swala la kodi yake nimeshachangamia kwangu, nimeshakupatia.
Ah, kuona wewe unanichalazia kumbe. Unanikanyagia eh?
Niliniambia ulishampatia. Mimi nashangaa ananidai eti.
Doka. Nataka pesa yangu.
Mzee, lakini labda nikwambie kitu mzee. Mbona mimi mwenyewe tukutaka kwamba Monica na kuzungushia na zungusha na zungusha na kuoa.
We. Mambo ya mama Monica acha naye huko huko. Wewe ushakuona uji na wali kwenye sahani moja? Umewahi kuona? Haiwezekani.
Mambo ya Monica ni kule kule, ya nyumbani kwangu ni nyumbani kwangu. Full stop.
Basi mzee wangu unajikuta kama vile uko Masaki yani kwamba baba mwenye nyumba
Iwe Masaki, iwe Tandale, iwe Magomeni, iwe Kariakoo, iwe Posta, iwe siyo Marekani, pote na mbali. Nyumba ni yangu, nimegharamia kwa pesa yangu mwenyewe. Kikao kwanza nakifunga rasmi. Naondoka. Naondoka. Doka nisikilize, naondoka kwenye kikao. Nikirudi hapa nikuje pesa yangu. La sivyo nafunga chumba. Nafunga chumba na mnifanye kitu. Mmesikia? Ndio nishamaliza Kongo beko.
Haya. Ai, nini Doka, nini mwanangu?
Unanchalazia. Unanchalazia.
Nimemweleza ukweli mwanangu.
Nikufukuze.
Hey! Unaniumiza mwanangu, mboni yeye?
Nikufukuze nakwambia.
Unanifukuzia nini mwanangu?
Sikia, kama vipi kila mtu achukua cha kwako uondoke, sitaki sukure kwangu.
Mwanangu unaniumiza mwanangu.
Kama vipi kachukua dola lako uondoke.
Sasa mimi nichukue godoro niende wapi mwanangu?
Wewe si jeuri, yani unanichalazia yani. Unanichalazia baba mwenye nyumba yangu, si ndio?
Samahani.